Ni Front Page Recap, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Jumapili limeandika Tanzania Namibia hatua mpya ushirikiano, za kubaliana katika sekta za maendeleo, limo swala la kukuza lugha ya Kiswahili. Habari ukurasa wa pili. Leseni za madini zilizotelekezwa zinavyogharimu taifa mabilioni. Habari ukurasa wa nne na watano. Profesa Tibaijuka asema hakuna utulivu bila maridhiano. Habari ukurasa wa tatu. CCM yajiapiza kushughulika na watumishi wasiowajibika na jinsi laana inavyoharibu maisha ya watu wengi. Habari ukurasa wa 11. Zanzibar Leo Jumapili limeandika Dr. Samia ataka msaada wa kisheria kuwafikia wote, na kuna habari picha ikimwonyesha rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa BLM Dr. Mwinyi akihutubia kwenye uzinduzi wa msaada wa kisheria awamu ya pili wa Mama Samia uliofanyika jana Dole. Tanzania Namibia za saini mikataba ya ushirikiano. Wajumbe wa Marekani Iran waenda Uswizi kwa mazungumzo. Mfumo ugavi sekta ya utalii kuwanufaisha wananchi. PBZ yatoa 15.3 bilioni gawio kwa serikali, na Tanzania Vietnam kuimarisha ushirikiano wa kielimu, biashara. Gazeti Mwananchi Tanzania limeandika Rais Namibia asema ni wakati wa Afrika kujitegemea, asema inapaswa kuimarisha uzalishaji, viwanda na biashara ya kikanda, kupunguza utegemezi. Samia ataja maeneo ya ushirikiano na Namibia. Habari ukurasa wa tatu. Ndege mpya ya Trump usipime yazua maneno ni katika ukurasa wa tano. Kihongosi aeleza umuhimu wa ziara yake. Habari ukurasa wa sita. Heche ataja mambo manne kusini, ukurasa wa pili. NMB yaweka mezani shilingi 180 bilioni kuwakopesha wafugaji, ukurasa wa 20. Na Michelle amzungumzia Obama siku ya baba. Chanoga Agrovet ni serikali ya pembejeo za kilimo na inakutangazia punguzo la viuagugu visivyochagua pamoja na dawa za kuua wadudu. Pia Chanoga wana mbegu bora za mahindi, mbegu bora za matikiti, mbegu bora kabisa za nyanya za hybrid kama vile Mkombozi, Bansali na Kipato. Wana mbolea za majani, mashine za umwagiliaji za water pump pamoja na mipira ya umwagiliaji. Na katika kipindi hiki cha msimu wa mavuno ya ufuta, Chanoga Agrovet wananunua ufuta kwa bei ya juu kabisa kutoka kwa wakulima. Pia wanatoa ushauri wa mazao mbalimbali na kutembelea mashamba. Nambari zao za simu ni 0784 90 75 35. Gazeti Mzalendo limeandika Tanzania Namibia zafungua uchumi, habari ukurasa wa pili, na kuna habari picha ikiwa na kichwa cha habari mazungumzo, ikimwonyesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akizungumza na mgeni wake ambaye ni Rais wa Namibia Dr. Netumbo Nandi-Ndaitwah Ikulu jijini Dar es Salaam. Uamuzi wa wabunge wa waibua wachumi, habari ukurasa wa tatu. Kihongosi awagonga watumishi wazembe. Afya, tikiti maji lina nguvu sawa na Viagra. Utafiti malezi, kwa nini wazazi tunatumia viboko kuwachapa watoto? Ni katika ukurasa wa 12. Majaliwa ataka mitandao iwe fursa na serikali kuvunja vikwazo upatikanaji wa haki. Gazeti Rada ufanisi katika uchunguzi limeandika maandamano mazito yanukia Kimara, habari ukurasa wa saba. Kigogo aigomea mahakama ni katika ukurasa wa tano. Mataifa 10 yanayomiliki nyuklia duniani ni katika ukurasa wa 24, na umuhimu wa karanga kwenye matibabu, habari ukurasa wa 13. Mhanza Enterprises wanauza viatu vya aina tofauti. Ukitaka viatu vya kike, vya kiume, vya kitoto na vya watu wazima, vyote vinapatikana. Wanauza kwa jumla na rejareja na wana viatu kama vile gumboot, moccasin, kubazi, sendro za aina tofauti, viatu vya shule, bajaji na yebo yebo. Namba zao ni 0685 15 83 86. Habari Leo, gwiji la habari, Jumapili limeandika Tanzania Namibia zajizatiti ushirikiano, ukurasa wa pili. Dkt Mwinyi, tutaondoa vikwazo upatikanaji haki, ukurasa wa tatu. Mwigulu ataja tiba migogoro wakulima wafugaji, mauzo bidhaa za Tanzania soko la Korea ya paa. Kihongosi asema siasa ziendeleze taifa, siku libomoa, ni katika ukurasa wa tatu. Waonya hatari ugonjwa wa ng'ombe kwa binadamu, ni katika ukurasa wa tano. Sita wafa ajali ya basi lori Kahama, na ndani RPC Tabora Abwao afariki dunia. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani limeandika Simba yavunja mwiko wa siku buku 791, mashabiki waitaka fainali ya mwaka 2021. Habari ukurasa wa tatu. Depu ambeba Dube, Azam FC Yanga ni lazima kieleweke. Mtego Morocco Brazil lala salama ni katika ukurasa wa nane. Tanzania Kenya mzigoni CECAFA, imekuwaje miaka 20 Mr Blue na Mapoz. Na FIFA World Cup leo ni Hispania dhidi ya Saudi Arabia, mechi itapigwa saa 1 kamili usiku. Hii ni Front Page Recap. Mimi naitwa Kuddoz.